Ya, watu wengi tulikuwa tukijiuliza Kawina ni dini gani baada ya kuona picha ya kaburi, ingalia kuwa kuna baadhi ya watu tulikuwa tukifahamu kwamba Kawina ni Muislamu. Majibu yake ni haya hapa nimekuja nayo, lakini pia kuna caption ya kugusa moyo kidogo juu ya baba yake na Kawina ambayo Kawina mwenyewe aliandika. Nikianza na caption ambayo aliposti Kawina, aliandika hivi: till next time father, Allah akafanye kabri lako iliyo moja ya matuta ya bustani peponi inshallah. Kama kuumwa ni ibada, basi mzee wangu ulifikia daraja la juu kabisa. Zaidi ya miaka 20 umeugua na kuteseka kwa kipindi chote hicho na kupoteza tumaini. Pumzika baba. Hiyo ni kauli ya Kawina baada ya baba yake kufariki. Lakini kilichoshangaza wengi pia akaandika hapo chini ya posti hii kwamba no matter what, Arsenal bingwa. Na hii ni baada ya Arsenal kuchukua ubingwa majuzi. Watu wali celebrate kweli kweli, na yeye ni kionekana ni kama shabiki wa ubingwa. Wanasema kwamba bwana, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kwa hiyo yale yameshapita, ameshazikwa, basi maisha mengine yanafuata, na ndicho alichokionyesha hapo, na akaweka emoji ya tabasamu kisha akaweka na kopa. Kwa hiyo hii ikawa inaibua maswali tofauti tofauti. Kuna wengine ina maana huyu jamaa hakuguswa na kifo cha baba yake kwenye msiba, na zungumzia habari za Arsenal vipi tena? Lakini wengine wakajiuliza jamaa, pengine unajua kwenye maisha lazima kila kitu kiendelee. Kufa sio kwamba kila kitu kitakufa, uache kufurahi pia. Kwa hivyo baba yake amekufa, lakini pia kwenye maisha yake kuna Arsenal ambao wamechukua ubingwa, na alisubiri labda kwa miaka mingi, kwa nini aache kupost? Kwa sababu mzee kashaenda mbele ya era, na yeye ana uchungu. Kwa hiyo ilikuwa ni mitazamo ya watu tofauti tofauti juu ya alichokuwa amekifanya na caption yake. Lakini kuna maswali ambayo yalizuka baada ya kuposti sasa. Kawina bwana, wewe tunakufahamu ni Muislamu, lakini tunaona kaburi la baba yako hapa lina msalaba, hii ikimaanisha kwamba yeye ni Mkristo. Ina maana wewe umetokea katika familia ya Kikristo, leo hii wewe inakuwaje ni Muislamu? Wengine wakajiuliza, au wewe kumbe si Muislamu? Mimi nilikuwa na imani wewe utakuwa ulikuwa Muislamu. Lakini Kawina alijibu mimi ni Muislamu. Ni kwenye comment hapo nilikuwa napitia pitia kwenye comment. Sasa Kawina nikaona amejibu yeye ni Muislamu. Maswali yakabaki kwa wengi ikiwemo mimi pia. Ilikuwaje Kawina akawa Muislamu ingalikuwa baba yake ni Mkristo? Kwa hiyo kulikuwa kuna maswali kadha wa kadha. Na ukipitia najiuliza labda pengine labda baba yake alikuwa Mkristo, yeye akaamua kufuata dini ya mama yake mzazi. Ama pengine wazazi wake wote ni Wakristo, lakini yeye baada ya kufikisha umri wa miaka 18 akawa tayari ana chaguo lake binafsi, akaamua kuchagua labda dini ya Kiislamu. Wengine wakafika mbali zaidi, pengine labda aliamua kufuata dini ya mke wake, yani mwanamke alimbadilisha dini, yeye ndiyo akawa Muislamu. Kwa hiyo kulikuwa kuna mambo mengi sana juu ya kuona kaburi la baba yake na jinsi ambavyo yeye alikuwa akiswali kwenye kaburi la baba yake. Lakini comments ndio zilikuwa zina mambo mengi sana ambazo nimejaribu kukusogezea hapa. Baadhi ya comment nilizozipitia kwenye comment nyingi sana, nimekutana na comment hizi hapa. Kwenye comment nyingi nimekutana na comment hizi hapa. Comment zenyewe ni kama hizi: muombe Mungu amuweke sehemu inayostahiki kama wewe ni Muislam kweli. Lakini wengine nakwambia ita Magic Visuals anasema kwamba pole sana kaka mkubwa. Lakini nasema jamani, kwani kuna haja gani ya kuposti hivi na hizi caption mnazoandika kama vile mtu anasoma ulichomwandikia? Kwani si inatosha tu kumuombea? Kuongea haya maneno kwenye maombi yako na hisi ingependeza zaidi. Yes. Kawina kajibu, inshallah siku akifa baba yako utaandika chochote. Ehe. Kawina alimjibu kwamba bana, sawa uliyoyasema ni kwa baba yangu, mimi nimeandika kwenye caption ya baba yangu, nimemwandikia baba yangu caption. Kwa hiyo wewe baba yako akifariki, basi wewe usiandike caption, usinishauri mimi, mimi nimeshafanya ni kwa baba yangu, wewe kafanye kwa baba yako. Ni tafsiri ya Kawina. Lakini huyu anasema kwamba mie unanichanganya, unasema maneno ya Kiislamu halafu kaburi lina msalaba, kwamba wewe ni Muislamu na yeye ni Mkristo. Mwingine anasema kwamba yani imekuwa sasa hivi watu wanahakikisha watu wakifiwa, yani imekuwa sasa hivi watu wanahakikisha watu wamefiwa, yani kujifotoa kila mahali mpaka huruma, mpaka makazi ya milele ya baba kabla hajaingizwa tunaoneshwa. Huyu mtu alikuwa anamaanisha kwamba yani imekuwa sasa hivi watu wanahakikisha kwamba umefiwa, yani na kujifotoa kila mahali mpaka huruma, mpaka makazi ya baba ya milele hajaingizwa, Kabla hajaingizwa tunaoneshwa akionyesha kaburi la baba yake Kawina likiwa wazi, jinsi posti alivyoposti Kawina akiwa na swali pale. Kwa hiyo tumeonyeshwa kitu ambacho Kawina alikijibu kwenye comment akisema kwamba kifo ni ukumbusho, kichwa maji wewe. Kawina alijibu, bwana jamaa nakupa makavu ya hapo kwa hapo. Hizo zilikuwa ni baadhi ya comment ambazo nimejaribu kupitia katika posti ya Kawina. Nikagundua kwamba Kawina ni mtu ambaye pia anakujibu papo kwa papo, na msiba ulikuwa ni mzito kwake, amefiwa na mtu muhimu baba yake, lakini ni mtu ambaye anaamua kuachia maisha yaendelee. Alikuwa kwenye mitandao ya kijamii anasoma comment, anafuatilia na pia anafuatilia mpira. Anaonekana ni mtu ambaye bado anatabasamu, na kilichokuwa kinagusa hisia zaidi ni kuhusiana na maoni na alichokieleza kuhusu baba yake. Baba yake alikuwa akiugua zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo usimuone mtu akiwa na survive na furaha, lakini jua nyuma ya hicho kinachoendelea kuna maumivu pia. Katika tabasamu lake pia kuna maumivu. Kuna watu wanauguliwa na ndugu zao, baba zao, mama zao, lakini hii haiwafanyi wao wawe na simanzi kila wanapokuwepo, wasahau kufurahi, wasahau kula ujana wao kisa na mgonjwa baba yake. Kwa hiyo bila hivi tusingekuwa tunafahamu kwamba baba yake Kawina alikuwa mgonjwa ndani ya miaka 20. Kwa hiyo ni siri ambayo alikuwa yuko nayo peke yake, na leo hii tumegundua kwamba kumbe baba yake bwana alikuwa ni mgonjwa ndani ya miaka 20, na pengine imekuwa sababu pia ya Kawina kutokuwa na huzuni kiasi hicho. Aliona ni vyema baba yake aende kupumzika, kwa sababu pengine duniani alikuwa anateseka, hakuwa na maisha yenye furaha na amani wakati wote. Kwa hiyo ilikuwa ni huzuni, lakini pia kuna namna ambavyo unasema yes, bora mzee akapumzike, kwa sababu ameteseka kwa vya kutosha. Ndani ya miaka 20 mzee anaugua vibaya mno. Na hii pia ilikuwa ni kwa upande kama kwa Leila, naye alifiwa na baba yake, kwa hiyo ilikuwa ni majonzi kia pande zote. Habari zote nilikuwa nimekukusanyia hapo. Kulikuwa kuna maneno mengi yameweza kuhusika juu ya baadhi ya hivyo vifo, lakini ukweli ni kwamba mzee alikuwa anaumwa zaidi ya miaka 20. Ukiangalia pia baba yake na Leila pia naye alikuwa anaumwa pia muda mrefu. Kwa ni kitu ambacho wamekutana na watu ambao matatizo yanafanana. Kwa hiyo imetokea tuko pamoja. Ya tunaweza kusema kwamba Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Lakini ndugu zetu Waislamu wanasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi ni Steven Kamil na hii ni Reggae Films. Basi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata update na makala.